And this is not because of a lack of will, but because we have been on the ground working, working to transform our country. Indeed, very early in my second term, I did make it clear to the Kenyan people that mine was a choice of leadership over politics, that we chose to work over noise. And because we were silent as we went about our work, some thought that our party had died. But today, ningependa kuwauliza Wakenya, na swali ningependa kuwauliza ni hii. Wanatuambia ya kwamba Jubilee imekufa. Jubilee ilipatiwa mandate na wananchi wa Kenya kuongoza. Kama chama imewahi kujenga zaidi ya kilomita 12,000. Hiyo ni chama ambayo imekufa ama ni chama ilikuwa kwa kazi? Tulikuwa kwa kazi ama tulikuwa tumelala? Na wauliza wenzangu, wanatuambia ya kwamba chama chetu kilikuwa kimekufa, twagojea tu siku ya mazishi. Haya, ni chama gani ambaye ni maiti ambaye imeinua uchumi wa serikali ama wa nchi ya Kenya kutoka trilioni 5 mpaka sasa leo trilioni 11? Ni chama gani hiyo ambaye ni maiti gani inaweza kufanya kazi hiyo? Watuambie. Na ndipo niliwaambia tukiwa Sagana, kwa wakati ambapo tutakuwa tunawacha usukani wa nchi hii,